Odinga awapiga chenga maafisa wa polisi ambao walikuwa wameweka vizingiti na vizuizi barabarani ili asije akapita na kisha kuweza kutua upande wa Nairobi CBD kuja kuongoza maandamano ya duru ya pili hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Huo ni msafara wake kinara wa muungano wa Azimio Umoja One Kenya, licha ya maafisa wa polisi ambao walikuwa wamepewa agizo naye kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei waje kumzuia Bwana Odinga asije akapita kuelekea Nairobi CBD kuja kufanya maandamano yake ya siku ya leo, ila ameweza kupita vichorochoro vya kupitia upande wa Kibra na kisha ameweza kufika upande wa Nairobi CBD kuja kuongoza maandamano yake ya siku ya leo. Odinga aliweza kusema kwamba atafululiza moja kwa moja mpaka katika afisi yake Rais William Samoei Ruto ya Harambee House inayopatikana Nairobi CBD, aweze kuelekea katika afisi ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini kuonyesha takwimu kwamba aliweza kushinda uchaguzi, kisha aweze kuelekea afisi ya Treasury kushinikiza pesa ziweze kuelekea katika kila kaunti hapa nchini kufanya maendeleo, kisha aweze kuelekea upande wa afisi za Tume ya Utumishi wa Umma hapa nchini kulalamikia ajira iweze kupeanwa kiwazi kwenda kwa Wakenya.